Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Penzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa mara nyingine tena tunasema tuko hadhir, na hapa tuko katika ardhi ya wilaya Kondoa, na hapa tuko Haubi, Kalamba hii, na hapa tuko katika kijiwe hichi maarufu, kijiwe Kombora. Bwana, tuko Kombora hapa na leo tunaweza kupata mambo mengi sana tukiwa na safu ya wazee wetu hapa. Hawa ni moja katika viongozi wetu wa dini ambao wako hapa katika ardhi hii ya Kombora. Na hichi ni kijiwe maarufu sana. Ukija Kalamba hapa bila kupita kwa Kombora manake bado hujaipata Kalamba sawa sawa. Na hii ndio mamba hapa. Na hapa kama mnavyoona kwamba raha ya hapa washonaji wa kofia wapo maridadi, tena zile kofia zilizonyooka kweli kweli. Ukija katika wilaya ya Kondoa, Kondoa sio elimu ya dini tu, mambo mengi yapo. Manake watu wanajishughulisha kutafuta riziki ya halali kwa kupitia mikono yao na vile vipaji walivyoruzukiwa. Na hapa niko na ndugu yangu Sheikh Muhammad Hussein Wandoro kutoka katika ardhi ya Masawi. Na huyu jamaa amezaliwa katika ardhi hii ya Kalamba. Na leo tuko naye hapa. Bwana, tunachokizungumza leo tunazungumza maandalizi ya Ramadhani. Niko na rafiki yangu hapa, mzee wangu, baraka yangu. Aweze kwanza kujitambulisha majina yake alafu atueleze kidogo lile ambalo atakayenolea kuhusiana na maandalizi ya Ramadhani. Karibu Habibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia tuko hapa maeneo ya Kombora. Mimi nashukuru kwa kutembelewa na wazee hawa, mashekhe hawa, yuko Sheikh Muhammad na Sheikh Rama Ramadhan. Tuko hapa inshallah. Nashukuru kwa kututembelea ili kupata maelezo kidogo kwa maeneo ya Kombora. Maeneo ya Kombora ni kijiwe cha kunywa kahawa.
Hapa ndo mapigo ya kahawa yako hapa.
Yako hapa. Sisi watu Tunatoka sehemu mbalimbali.
Mashehe wote wa Kombora hapo ndo wanapiga.
Tunatoka singine, wengine huko Goronya, wengine Foi, wengine huko Busi wanakuja, wengine huko Kalamba huko wanakuja mpaka hapa. Basi mimi nashukuru kwa haya.
Tueleze sasa, tueleze mambo ya Ramadhani. Huku Ramadhani inapotinga inakuwa na hali gani?
Ramadhani ikitinga mambo mengi yanakuaga. Yako mengi, mambo yanakuaga mengi. Hapa tuna darasa hapa la mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Tuna darasa kufasiri Qur'ani. Shekhe wetu Shekhe Shafi. Huyu ndio shekhe wetu, shekhe wakata. Ndio shekhe wetu wa kutufasiria Qur'ani inshallah.
Yuko hapa?
Yuko hapa. Kwa hapa hayupo.
Okay.
Naam.
Mashallah. Na tumeona hapa kwamba kuna mafundi wengi sana huku Kalamba wasomaji wa Qur'ani. Mmoja ni wewe unasoma Qur'ani?
Inshallah tunajaribu, tunasoma.
Unajaribu? Hebu jaribu dakika tatu. Jaribu dakika tatu ili waamini kwamba tuko katika kijiwe kilichobarikiwa. Ni kijiwe cha wanazuoni. Tayeb, dakika tatu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan
Tayeb.
Wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka fakina adhaban nar.
Allah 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 Allah.
Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimin min ansar.
Tayyib.
Rabbana innana sami'na munadiyan ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. صدق الله العظيم.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko hadhur na hii ni Haubi na hii ni Kalamba, na hapa tuko katika kijiwe hichi cha Kombora. Salala. Mambo ni mazuri kweli kweli, tukushukuru sana Alhabibi. Na ama kwamba tunaendelea kustafidi kwamba huko Haubi kuna mambo mengi sana. Makari wazee kama hawa wako maridadi kweli kweli, wamepita katika nakama hatari sana. Na hapa niko na ndugu yangu hawezi kujitambulisha majina yake, lakini tuko katika kuelezea kwamba maandalizi ya Ramadhani. Wewe Alhabibi, kwanza tutambue majina yako, alafu pili tueleze walau faida mbili tatu kuhusiana na maandalizi ya Ramadhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Akhukum fillah, jina naitwa Ustadh Obedi Salim Othman kutoka Foi, na hilo ndio jina.
Marhaba. Foi.
Kwa jina lingine Kidunda, Hilo ndio maarufu zaidi kwa hapa inshallah.
Kidunda. Tayeb.
Naam,
Nimeona mapigo yako ni hatari kidogo na huko huku kwamba Sheikh Kidunda.
naam,
Tueleze kidogo walau tuweze kupata faida kutoka kwako hasa kuhusiana na maandalizi ya Ramadhani.
inshallah. Nadhani sura yenyewe yatosha kwamba ni maandalizi tosha kwa mkusanyiko ambao tuliokaa hapa. Nadhani ni mambo ya kheri, na vile vile tunamshukuru nyie mliofika hapa kutuzundua vile vile na yani tanabah katika nyoyo zetu kwamba kumbe Ramadhani karibu, na mwezi huu mwezi wa Rajab ni mwezi ambao wasema mwezi katika miezi minne mitukufu baada Mwenyezi Mungu alivyosema inna iddatallahi inda Allah 12 shahra minha arba'atu hurum, katika miezi hiyo 12 mojawapo ni mwezi minne ni mwezi wa Rajabu, ambao ni mwezi ambao tunajua kila moja matukio yaliyotokea katika mwezi huu, na maandalizi ni kuanzia katika mwezi huu.
Allah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga katika riwaya nyingi asema katika Rajabu hii alikuwa anafunga, inakuja Shaabani ya shaharu Nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa vile vile istidadu tayari imekamilika, na baada sasa hivi baada ya kupita miezi miwili nadhani kila moja nyoyo zitakuwa zimesafika istikbal Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ikija itakiwa kila moja amefunga mkandaa vizuri.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, tunaendelea kustafidi na hapa tunasema tuko kwa Kombora. Nikijua hichi maridadi kabisa ambacho kimekusanya wazee maarufu, walimu makonkodi hapa tunaona hapa kwa kweli tunastafidi mambo mazuri. Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, tukiwa hapa katika ardhi hii ya Kalamba, na hapa ni kwa Kombora, kijua hichi maarufu, ingawa tu kahawa imechelewa kuletwa hapa, ilikuwa watu wafinye na kahawa kabisa. Wewe unaizungumziaje mada ambayo iko mezani?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwanza nafurahi kufika kwenye kijiwe katika vijiwe maarufu Kalamba, kijiwe hiki kinachoitwa Kombora. Na kwa kukufahamisha tu mwalimu, baba yangu ndiye aliyezaliwa katika ardhi hii ya Kalamba, Mzee Hussein Ndoro. Mahala alikozaliwa ni huku kabla ya kuhamia Masawi. Na mimi nikija huku hamu yangu ni kupata faida kwa wazee wangu. Naona nilivyokuwa nimeinama wakati Qur'ani inasomwa na Alhabibi hapa, ile nilikuwa kuna vitu nanyonya, maanake ile Qur'ani asili ya Qur'ani iliyokuja huko kwetu Masawi ni kutokea huko. Sasa kule kuinama kwangu ni kuonyesha heshima na namna mzee alivyosoma. Watu wa hekima wanasema yamutu shajaru bijani bi'ri atashan Lakinahu la tanhani abadan litalabil mai. Mti unaweza kufa kwa kiu na pembeni kuna kisima, ule mti hauinami kunywa maji. Shai kuona haya matukio? Yamutu shajar bijanibil bi'ri atushan lakinahu la tanhani abadan litalabil ma. Mti unaweza kufa kwa kiu na uko pembeni mwa kisima. Kosa lake ni nini? Ule mti hauinami kunywa maji. Sasa sisi tusiwe kama miti. Sisi pale mahala ambapo tunaona kuna visima vya kuchukua faida, tuchukue faida. Kama hivi mzee amekung'uta Qur'ani hapa. Mimi nilikuwa nimetulia kuona mzee umri huu na tangia ameanza kusoma Qur'ani kipindi cha ujana, lakini mpaka sasa bado anatusomea Qur'ani na ni maandalizi mazuri. Na hapa ametuambia mwezi wa Ramadhani katika maandalizi yao kuna darsa ambayo inapatikana kwenye msikiti huu. Maana yake nini? Hawawezi kufa kwa kiu na wakati kuna kisima. Mimi nawaunga mkono kwenye hilo. Yuko pale mwalimu katika walimu wangu mimi waliosoma Madrasa Ali Badawi Masange, nilitaka tu nimfahamishe yuko pale mwalimu Ismail maarufu Ismail Mwarabu, ni huyu hapa.
Ala.
Ismail Mwarabu
Hata kumbe Kalamba kuna Mwarabu kwa.
yuko hapa. Nadhani kamera ingemzoom kidogo yule bwana, waone Mwarabu wa Kalamba. Yani ukisikia Warangi wanaitana mwana Maka. Maana sisi asili yetu ni Maka.
Mwana
Mwana Maka. Na kwa hayo kweli yako. Yani Warangi mlioko kokote duniani, ukisikia tunaitana mwana Maka, asili yetu sisi ni Maka. Mwana Maka. Kwa hiyo Ismail Mwarabu nimekuona, nimefurahi sana na unawakilisha kweli sisi ni watu wa Maka. Lakini na ndio maana utaona Warangi ni wapenzi wa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni kitu chetu hiki tumetoka nacho Maka, na mzee wetu alikuwa anaitwa Mzee Hilali. Warangi wanaita Lali. Sikia Warangi wanaitwa kina Lali. Warangi ndio walikatisha kaita Lali, lakini ni Hilali. Mzee wa Kiarabu alikuwa Mzee Hilali. Tweb. Kwa hiyo mimi nilitaka tu kuambia hapa kijiwe cha Kombora tuendelee kusoma na kujifunza, kwa sababu Kalamba ndo asili ya Qur'ani, baadaye ikasambaa kote. Au wazee mnasemaje? Yaani asili ya Qur'ani ya Warangi ni rangi hapa kwenye mabonde haya. Sasa sisi tusije tukafa tena kwa kiu, na wakati kisima ndo kiko huku. Yamutu shajar bijanibil bi'ri atashan lakinahu la tanhani abadan litalabil ma. Kamateni kwanza, hii ndo itakuwa slogan yetu ya Warangi. Yani slogan yetu sasa ni hiyo. Yamutu shajar bijanibil bi'ri atashan lakinahu la tanhani abadan litalabil ma. Mti unaweza kufa na uko pembeni mwa kisima. Kasoro yake ni nini? Ule mti hauinami kunywa maji. Kwa hiyo sisi tusiwe kama miti, sisi visima ndo viko huku vya hekima, vya Qur'ani na kila kitu. Na unaona hii nyumba hapa mwalimu, kuna mzee mmoja anatrend sana kwenye mitandao, anaitwa Mzee Hamid. Ni mzee wa ajabu, meno yote hana, lakini anasoma Qur'ani, zile Qur'ani zinazohitaji meno, zile herufi zinazohitaji meno, kina the kina dhali, ndio anazipata vizuri na meno hana. Kwake ni, hebu kamera imulike hiyo nyumba. Pengine huko washawahi kumuona huyo mzee. Hapa ndio kwake, tulitamani tuwe naye kwenye kijiwe hiki, alafu akunguta Qur'ani, lakini amekuja rafiki yake huyu amesoma. Ndio nimewambia slogan yetu ya rangi ni nini? Hii kilima nilichotoa, yamutu shajar bijani bilbiri atoshan lakinahu la tanhani abadan litalabil ma. Mti unaweza kufa lakini uko pembeni mwa kisima. Kasoro yake nini? Ule mti hauinami kunywa maji. Kwa hiyo sisi Wakalamba tusije tukafa na kiu na wakati kisima ndio kiko huku. Haya ndio nilitaka niwaambie watu wa kijiwe hiki cha Kombora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Na mimi ni zao la Kalamba. Kwa hiyo Wakalamba nimekuja kuwasanua, msije kufa kwa kiu na wakati kisima ndio kiko huku.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo yanakwenda vizuri zaidi. Naamini tu kwamba popote ulipo katika ulimwengu unaendelea kustafidi na mambo ambayo yanatoka hapa katika kijiwe hiki cha Kombora. Katika vitu ambavyo viko huku kama Sheikh Muhammad ulivyozungumza, kwa kweli tumeona huku ni kuna visima. Na huku kweli nimeona hawa wazee wetu sio miti. Hawawezi kukata moto kwa sababu kisima kiko pembeni. Hawa ni watu ambao wanatafuta maji yalipo. Wanapoona maji maana yake wanahakikisha wanapata ile huduma ya maji. Maana yake Wanapoona mahala pa elimu wanapiga goti, wanataka kujua. Umri huu wa mzee aliozungumza na atusomee Qur'ani kweli. Kuna mikoa mingine hata umri wake huyu mwalimu hakunaga mkari wanaweza kusoma Qur'ani hivi. Sasa moja kwa moja sasa ili tuthibitishe mazungumzo yetu, tunaye kari pale. Chuma kiko mzee pale. Alokula chumvi. Nadhani hapa umri wake yule hapa hamna.
Hapa hamna.
Hapa hamna.
Hapa.
Lakini kari Sheikh na ni alim. Ni Sheikhuna Al-Khabib. Bwana, twende tusikie mapigo haya. Sheikh, kamata mic.
Kwa jina langu mimi naitwa Bwana Idi Athmani Hoti.
Allah Allah Allah. Una miaka mingapi mpaka hapa Sheikh?
Na miaka 76.
76.
76.
Tusome Qur'an, mata yasar inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Tayeb. Tayeb.
Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula.
Tayeb, tayeb.
Khalidina fiha la yabghuna 'anha hiwala.
طيب. يا سلام يا سلام يا سلام.
Tayeb, tayeb, tayeb. Tayeb.
طيب، حياك الله.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي، قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد الأرض قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Tayeb, tayeb.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Tayeb, tayeb.
فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي فليعمل عملا صالحا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر Fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim.
Naam, bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri kweli kweli. Na hii tunasema tuko kwa Kombora hapa. Ni Qur'ani ikisomwa na mzee maarufu hapa mashallah. Qur'ani imesomwa kwa umahiri kweli kweli. Mzee mwenye umri wa miaka 76 lakini bado Qur'ani na hifadhi bado anayo. Kwa kweli ni kitu ambacho cha kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Wangapi ambao mmebahatika na umri kama huo, mna nini kwa kujitetea mbele ya Mola? Ujana wenu mmeutumiaje? Mzee ana fursa hapo kwamba amehifadhi Qur'ani mpaka leo Sheikh. Tena ni Sheikh, ni alim. Mungu akuhifadhi sana mzee wetu. Bwana, sasa niweze kufikia tamati. Lakini hapa katika mji huu wa Kalamba tumeona kuna fani nyingi sana za ushonaji wa kofia. Bwana, hapa katika wilaya ya Kondoa na hapa katika ardhi hii ya Haubi kuna mambo mengi sana. Huku kwanza ni wataalamu wa tajwid. Ukisikia fani hii ni huku wanazuoni wengi wametoka katika ardhi hii ya Haubi. Ukisikia Kondoa kuimarika kwake, mchango wake Haubi ipo kwa kasi kubwa sana. Lakini pili, wanajishughulisha na ushonaji wa kofia tena zile za kiwango. Bwana, tueleze kwanza, jitambulisha majina yako rafiki yangu, alafu tueleze kwanza hizi harakati unaziendesha namna gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Kwa jina naitwa, jina maarufu naitwa Msantu.
Msantu.
Habari ya ushonaji huu tulipata darasani tukiwa kwa Sheikh Tola wa jamaa wa Soro. Walipokuja darasani tulijifunza na sisi hapo hapo tukiwa na mwalimu wangu Sheikh Omar Nkusa alitufunza sisi na ukina Haruna. Kwa hiyo hapa tukabaki na kigogo yuko Mohamed Mkwata.
Yuko wapi huyo?
Yuko hapa nyuma yangu hapa.
Ndio fundi wa hivi vitu.
Huyu ndio original zaidi, ndio
Acha bwana. Kwa hiyo mapigo haya.
Haya haya. Mohamed amenizidi.
Na hii unashona kwa muda gani ili kofia ikamilike?
Hii naishona kwa muda wa mwezi moja.
Mwezi mmoja.
Nikijitahidi sana kama kilimo kilipo ni bana hivi mwezi na nusu.
Na unauza hizi kofia sio?
Inauzwa.
Ikikamilika kama hivi.
Ikikamilika kama hii inauzwa 150,000.
150,000. Bwana. Na hiyo rova?
Hii niliyovaa ni 80,000.
Bwana, mbona leo sio kiwango sana?
Hii ndio hii kiwango chake ni kidogo kidiki.
Au ni baada ya alfajiri ndio unashonaga hiyo?
Hii inashona usiku.
Bwana, kuna vitu vitamu sana huku na kuna vitu vizuri sana. Kwa hiyo huyu jamaa hapa ndio mwalimu wako.
Huyu ndio mwalimu wangu.
Bwana, tupe kwanza faida, na tumesikia hapa kwamba katika vitu ambavyo huku kwanza Haubi wanajishughulisha na elimu, lakini baada ya kutoka darasani tu wanapata ujuzi huu wa kushona kofia. Jitambulishe kwanza majina yako habibi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Mohamed Omari Tara. Mimi niko hapa Foi. Ushonaji huu wa kofia tuliupata kwa hao vijana tulioambiwa, akina Ustazi Omari Kusa, akina Haruna, hao ndio walikuja na utaalamu huo. Sasa sisi tukiwa pale madarasani tuliuchukua utaalamu huo, wakatufunza kwa bidii sana. Kwa hiyo tumeushona na tuna kofia zipo, Zipo za kutosha.
Zipo za kutosha. Kwa hiyo mtu akihitaji sasa anapataje? Hebu taja namba yako kwanza ya simu.
Naam, 07886186.
Taja kipolepole kwanza bwana. Mbona unaona kama nani cherehani jamaa?
Hivyo hivyo atachukua namba zangu 0788618665.
Na unapatikana wakati gani?
Nipo wakati wote.
Masaa 24.
Masaa 24 nipo, Tigo zipo 06 80 52 62 57. Kwa hiyo hizo zipo zinapatikana wakati wote, muda wote. Nipo hapa. Kwa hiyo anayetaka kofia tuone, tutashirikiana kina Msantu, makofia yapo.
Akupigie tu.
Asante sana.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, sasa niweze kufikia tamati baada ya kuwa tumepata mambo mazuri hapa katika ardhi hii ya Kalamba, na hapa tunasema tuko katika kijiwe cha Kombora. Sheikh Ndoro, tuweze kufunga kwa namna hiyo, na tuwashukuru wote ambao wanatufuatilia kwamba Babu Salaam Online TV mahala popote ulipo.
Kuna neno nimesikia kwa mzee hapa.
Naam.
Huyu mzee hapa nyuma.
Hebu mpe mic.
Huyu mzee amenifundisha jambo. Yeye amekataa kukaa kwanza. Akasema nataka nisimame nyuma ya Sheikh. Sasa hili neno na Sheikh anamaanisha mimi hapa.
Mpe mic, mpe
Imenikumbusha, unasikia, kwanza amesema hapana, hataki kuongea. Ni maneno ya Ali ibn Abi Talib. Alisema al-adabu la yuba'u wala yushtara, adabu haiuzwi wala hainunuliwi, bal huwa tabi'u fi qalbi kulli man tarabba, ni alama iliyoko kwenye moyo wa kila mtu aliyepata malezi salama. Kwa hiyo mzee anasema anasimama nyuma ya shekhe, mbali na uzee wake na kuongea hataki, yeye anatufundisha nidhamu. Shekhe ni mtu wa kuheshimiwa, ndio maana yake. Mzee unaona anavyotingisha kichwa, maana yake hiki ninachosema anatufundisha adabu. Waarabu wanasema laisa alfaqiru man faqada dhahaba, innama alfaqiru man faqada alakhlaqa wal adaba. Fukara sio mtu aliyokosa dhahabu, pesa. Fukara ni mtu aliyokosa adabu. Kukosa adabu wewe ni fukara. Kwa hiyo mzee ametufundisha umuhimu wa nidhamu na adabu. Hili ndio somo ambalo nimempa na ndio inathibitisha yale maneno nilisema mwanzo kwamba watu wametoka Maka, na hata maneno ya Warangi zamani unasikia anasema hewa la bana, hewa la manake huwa Allah. Si Warangi walikuwa na maneno anasema hewa la bana manake huwa Allah. Kama jambo halitaki hataki kuenda, anasema famrullah manake fi amri Allah. Anasema mrangi anasema famrullah fi amri, yani hilo liko kwenye mikono ya Mungu. Famrullah. Maneno ya Warangi haya. Famrullah manake fi amri Allah. Endelea mwalimu.
Bwana, niweze kuwashukuru watu wote ambao wanaotufuatilia katika channel yetu ya Babu Salaam Online TV, na hapa ndipo ambako nakuwa nafikia tamati baada ya kuwa tumepata mambo mengi sana. Na mimi mpenzi mtazamaji utakuwa umestafidi kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Namba yetu iko hapo 0783453224. Hiyo ndio Babu Salam. Bwana, nifikia tamati kwa kusema ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Chuma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.